Ndugu zangu wana Arumeru, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, imezungumzwa hoja hapa na Mheshimiwa mbunge mzee wangu Dr. Lukumai juu ya maeneo ya Kiranyi, Sambasha, Kimnyaki na Oeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wizara imeidhinisha bilioni 2.7. Nimpe taarifa njema, 15 mwezi wa tatu ajiandae kupokea mabomba kwa ajili ya kuhakikisha maeneo hayo yanapelekewa huduma ya maji safi na salama. Lakini ombi lingine ni juu ya Oldonyo Sambi na Oldonyo Yasi. Nataka nimhakikishie maeneo hayo tunatambua kwamba ukichimba maji chini ya kisima maji yanakuwa na fluoride na yanakuwa na changamoto katika maeneo hayo. Tumefanya jitihada ya kuanza kazi, nimhakikishie fedha ambayo nyingine ambayo inahitajika kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu tutatoa kuhakikisha maeneo haya yanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Mkuu, pamoja na maombi hayo, lakini kuna kazi kubwa ambayo inaendelea. Kuna miradi zaidi ya 11 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 18, mradi wa Olmulo zaidi ya bilioni 1.4 ambao upo asilimia 72, upo mradi wa Ilikuloti ambao zaidi ya bilioni 1.6, lakini mradi wa Ungalion pamoja na mradi wa Loskito ni miradi ambayo tutaisimamia kuhakikisha inakamilika na watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, limezungumzwa suala la mradi wa Kikatiti. Ni mradi ambao pia Mheshimiwa mbunge kaka yangu Nassari anausimamia. Ni mradi ambao ulisita kidogo kutokana na madai ya mkandarasi. Nataka nimhakikishie mkandarasi tumekushamlipa, hana kisingizio. Tutamsimamia kuhakikisha anaongeza kasi ili mradi huu ukamilike. Wana Kikatiti, mradi ambao unafika mpaka Samaria, mradi wa zaidi ya bilioni 4, kuhakikisha kwamba unakamilika na kuhakikisha wananchi wanapata mradi wa maji safi na salama. Lakini upo mradi pia wa Uwiro ambao wa zaidi ya bilioni 4, ambao mkandarasi anadai certificate ya bilioni 240. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa kaka yangu Nassari, katika mgao wa mfuko huu wa maji tunakwenda kuutoa fedha hizi kuhakikisha nao tunaongeza kasi kuhakikisha kwamba mradi hii inakamilika na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Maji imedhamiria kuhakikisha maeneo yote ambayo hayajafikiwa na huduma ya maji tunafika na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Arumeru, tukiwa kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wana Arumeru kupata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, asante.